Mtazamaji, katika mwendelezo wa vipindi vya Kodi kwa Maendeleo vinavyoletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ninaitwa Rachel Mkundai na ninakukaribisha kwenye kipindi hiki. Leo hii timu nzima ya kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania iko hapa kwa ajili ya kuelimisha walipa kodi au kutoa elimu ya kodi kwa wananchi wa Boma Ng'ombe, wilaya ya Hai na pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Wananchi watapata nafasi ya kuuliza maswali, lakini pia timu maofisa kutoka Mamlaka ya Mapato wako hapo kwa ajili ya kujibu maswali yatakayoulizwa na wananchi yanayohusiana na masuala mazima ya kodi na ukusanyaji wa kodi. Nikukaribishe pia wewe uweze kujumuika nasi, kutakuwepo na burudani, kutakuwepo kuna maswali na majibu na zawadi pia kutoka Mamlaka ya Mapato ya Tanzania. Wananchi mbalimbali watahojiwa na pia maofisa wa Mamlaka ya Mapato ya Tanzania watakuelimisha umuhimu wa kulipa kodi kama mwananchi. Nikukaribishe basi uwe pamoja nasi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambao siku ya leo tuko katika wilaya Hai, mji mdogo Boma Ng'ombe. Lengo letu kubwa sana ikiwa ni kwa ajili ya kukuhamasisha wewe mwananchi wa Hai kulipa kodi bila shuruti, lakini pia tunakupa elimu nzuri sana kuhusiana na njia ambazo unaweza ukazifuata ili uweze kupata aidha leseni, ili uweze kujua zile njia sahihi za namna ya kulipa kodi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili pia ya kusikiliza kero mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinakukabili wewe mfanyabiashara, lakini pia tutakupa ushauri mzuri tu kwa ajili ya kukuwezesha kulipa kodi vizuri. Hatuko hapa kwa ajili ya kumkamata yeyote, kwa sababu hilo sio lengo letu sisi TRA. Kumbuka, ukilipa kodi unachangia vyema sana katika pato la taifa, hivyo kuifanya nchi kuweza kumudu na kukuhudumia vizuri zaidi katika basi zile tunasema huduma za kimaendeleo pamoja na huduma za kijamii. Ndio maana siku ya leo tuko hapa TRA hapa Boma Ng'ombe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo yote yanawezekana. Karibuni sana.
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, TIN namba ni namba ya kumtambulisha mlipa kodi wa serikali.
Namba ya kumlipa, asante sana, namba ya utambulisho. Mama, hongera sana, hongera sana. Labda pengine kwanza unaweza ukatusaidia mawili matatu kuhusiana na kumuelimisha mama zaidi.
Mama amejibu vizuri sana. TIN namba ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi, na lengo letu kubwa ni kumtambulisha mlipa kodi. Kwa kila mlipa kodi anatakiwa asajiliwe na TIN namba. Kwa mama amejibu vizuri sana. Kwa hiyo TIN namba ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi, lakini namba hii inatolewa kitaalamu kwa teknolojia ya kompyuta, kwa maana kwamba haiwezi kufanana na namba ya mtu mwingine. Kati ya mtu na mtu namba hii haiwezi kufanana. Kila mtu anakuwa na namba ya kwake ambayo inamtambulisha kama mlipa kodi.
Namba yake.
Kwa hiyo mama amejibu vizuri sana, anastahili zawadi.
Sawa mama, tutakupatia zawadi moja nzuri sana. Unajua, kwa mfano sasa hivi tunakimbilia vuli zitaanza, vuli zitaanza. Kwa hiyo ukipata hii zawadi ya mwavuli, kipindi kile cha vuli, wakati unaenda shambani pale kidogo kulima, ukienda nao utajisikia burudani sana. Au mjukuu wetu yule akiwa anaenda hospitali kliniki pale, akiwa amefunikwa na mwavuli wa TRA, inakuwa inapendeza sana. Okay, basi ngoja mama apatie kwanza zawadi yake ya mwavuli. Hey, ngoja mama apate zawadi nzuri kabisa ya mwavuli. Hey, mama hapo ukikaa hivi inakuwa vizuri sana. Asante sana mama, asante sana.
Fahamu nini kuhusiana na EFD? EFD kwa maana ya mashine za kielektroniki za kodi, zile za kutolea risiti. Unafahamu nini?
Mashine za mlipaji kodi ni mashine zinazohakiki kodi kwa uhakika pasipo kupindisha gross ya aina yoyote. Ndio ufahamu wangu kuhusu mashine TFD.
Sawa, amezungumza kwamba mashine za EFD ni mashine ambazo hasa hutumika kwa ajili ya kunini? Ya kutolea risiti. Na haswa lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfanyabiashara unaweka kumbukumbu zako kwa ufasaha. Kwa kila mauzo unayofanya, basi unatoa risiti. Kwa hiyo tuna nyenzo rahisi ya utoaji wa risiti ambayo kuna hizo mashine zinaitwa mashine za kielektronikia za kodi kwa maana ya almaarufu kama EFD. Kwa Kwa hiyo apewe zawadi na yeye, lakini pia utahitaji kuuliza swali wewe, utuulize sisi TRA.
Ningeomba kuuliza swali TRA, kuna TIN number zinakuwa aina kama mbili. Kuna TIN number nyingine ukienda benki wanakwambia hii si ya mfanyabiashara, hii si original. Kuna TIN number nyingine unaambia sijui ni original. Hapo nimeshindwa kuelewa tofauti hizo TIN number.
Asante sana. Ameeleza kwamba kuna TIN number ambazo kweli anaenda benki anakuta anaambiwa hii si TIN number ambayo sisi tunahitaji. Kwa maana TIN number zipo za aina mbili. Tuna TIN number ambayo ni kwa ajili ya biashara na tuna TIN number ambayo si kwa ajili ya biashara, kwa maana ya matumizi ambayo si ya kibiashara. Kwa hiyo benki unapoenda kwa maana ya lengo la kutaka mkopo, wanataka wajiridhishe kweli wewe ni mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara lazima uwe umesajiliwa kwenye ofisi za TRA na kupatiwa TIN namba ya biashara. Kwa ndio maana ukipeleka TIN namba ambayo sio ya biashara, wanakuwa wana wasiwasi kwamba huyu si mfanyabiashara. Kwa hiyo lakini unachopaswa kama una TIN namba hiyo ambayo si ya biashara, lakini wewe ni mfanyabiashara, ufike kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, uipeleke ile TIN namba, basi utasajiliwa kama TIN namba ya biashara na utapewa cheti kingine kitachotambulisha kwamba TIN hii ni ya biashara. Asante sana.
Subiri upatiwe zawadi kidogo. Hii ni zawadi kutoka kwa TRA. Brother, ukivalia kofia na hisi utakuwa umetokelezea hatari. Hapo sawa. Tunashukuru sana brothers. Karibu sana. Asante. Sisi tunasema sisi ndio Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na hapa tuko na brother mwingine ambaye anahitaji kuuliza swali lingine kuhusiana na masuala ya TRA. Brother.
Kwa Mr. Edwin Mbwambo, nimefurahia sana kwa mfumo huu mzima wa TRA ambao ni Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mimi ni mjenzi na ninauliza hivi, siulizi kwa maana ya faida yangu mimi mwenyewe, la hasha, nauliza kwa maana ya faida ya wote walio wa hali ya chini katika taifa letu la Tanzania. Ulizo langu liko hivi: je, ikiwa sasa ninahitaji kuwa mlipa kodi mzalendo wa kweli katika taifa langu na ninahitaji sasa niweze kupata TIN namba hii katika sehemu muhimu ya utendaji wangu, na pengine pia labda nahitaji kukuza kipaji changu, sawa, kama mtaalamu labda wa ujenzi, kama vile technician. Je, ninyi kama TRA mtanisaidia nini au mtatusaidia vipi sisi watu wadogo tunapokuja kwenu kwa ajili ya kuhitaji TIN namba hizi?
Ameuliza swali zuri sana. Ameuliza swali zuri sana. Kwa utaratibu sisi kama TRA, kila mwananchi mwenye pato halali anapaswa kulipa kodi. Lakini kwa sekta hii ya mambo ya ujenzi au wajenzi wadogo wadogo, wamekuwa ni wajenzi ambao wengine hawana sehemu maalum ya kufanyia shughuli zao. Utakuta mjenzi yupo nyumbani anapigiwa simu, njoo ujenge, akijenga haonekani tena, kwa hiyo pato lake hatulioni. Lakini tunachopaswa kukifanya ni kitu kimoja, ni kwamba wewe kama mjenzi unaamua kutaka kufanya kazi yako kihalali na kitaalamu zaidi, utapaswa uwe na sehemu yako ya biashara mzuri, frame yako mzuri, una namba zako kwa maana mawasiliano yako, mtu akutafuta, hata TRA tukikutafuta tunajua tunakupata wapi. Ndipo unapokuja ofisini kwetu, tunapokuja kukusajili na kupatiwa TIN number na kuendelea kuchangia pato la nchi yako.
Kwa jina naitwa Dino Mbasha. Swali langu ni kama ifuatavyo. Nimetoka nimeenda ofisi za TRA, nimechukua fomu ya kuchukua leseni ya udereva. Sasa pale ukipewa fomu unajaza, alafu unaambiwa nenda ukalipe labda benki au posta. Sasa ile mizunguko inakuwa mingi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba TRA labda waturahisishie pale nje, labda ulipe ufanyie hapo hapo TRA, mambo yako yafanikiwe, urudi nyumbani kwa urahisi. Swali langu ndio hilo.
Nashukuru kwa swali zuri. Kama tunavyosema kwamba TRA inaendelea kujiboresha au kuboresha huduma zake siku hadi siku, ni kweli kijana anasema mzunguko ulikuwepo kidogo, lakini kwa sasa hivi huduma zimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo unapofika TRA ukishapata tini yako unapewa karatasi ya kwenda kulipia Lena Benki.
Kwa sasa hivi unaweza kulipia benki yoyote, sio lazima uende Posta au CRDB kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kwa mfano kwa TRA Kilimanjaro, akitoka pale ofisini, benki ya NMB iko hapo nje, anaenda kulipia, au benki yoyote atakayeichagua mwenyewe anaenda kulipia, anarudi ndani, anapewa karatasi ya kwenda kulipa lena, kulipa ada ya majaribio shilingi 3,000, anatoka tena nje anaenda kulipa benki, anarudi anapewa karatasi anaenda kulipa ya kwenda kulipa 40,000 benki. Kwa hiyo kwa muda wa labda hata unaweza usizidi saa moja, unaweza kujikuta tayari umelipia lena, umelipia ada ya majaribio na umepata leseni yako mkononi. Asante sana.
Naitwa Ndeshi Wilson, nakaa Arusha, ila alikuwa naenda kupakia gari niende Arusha nikawasikia. Naomba kuuliza, mi nanunua kama beli, naenda nafungua duka pale, ni beli la mtumba nafungua, lakini litakuwa na nguo. Kwa hiyo naenda nafungua duka pale la mtumba, labda mashuka, mashati, na kuwa nimeshapanga hapo. Je, ina maana ninapotakiwa niende TRA nitafanya fanyaje niweze kufika pale au taratibu zao ni zipi?
Kama uko Arusha pale mjini, utaenda ofisi ya mamlaka ya mapato pale Arusha. Kwa hiyo utachukua fomu ya maombi ya tini, utajaza na utawaambia kwamba unataka tini kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo utajaza ile tini, alafu watakupatia hiyo tini. Lakini kabla hujakupa hiyo tini ukaondoka, watakuuliza biashara gani, utatoa maelezo yako. Labda unategemea kuuza shilingi ngapi kwa siku, ili waweze kupigia hesabu kwamba katika mwaka mzima we kodi yako itakuwa kiasi gani. Lakini nasisitiza kusema ya kwamba kodi unajikadiria mwenyewe, kwa sababu yale maswali tunapokuuliza ukitujibu ndio tunaandika, alafu baadaye tunakwambia haya maelezo yako hebu soma, yako sahihi? Unasema kweli yako sahihi. Tunapiga hesabu pamoja na wewe, tunajua kodi itakuwa ni kiasi fulani. Kwa hiyo unaenda ofisi yoyote, aidha kama uko Arumeru utaenda kwenye ofisi ya wilaya pale, au kama uko wilaya ya Monduli, au kama uko wilaya ya Longido, sijui wapi kule Loliondo, kuna ofisi kila wilaya ya TRA. Kwa hiyo utachagua kama ni wilaya uliopo ndio unaenda pale kufungulia biashara yako na kufungulia faili lako. Alafu tunakushauri ya kwamba utakapofungua unaanza kuandika mauzo yako kila wakati unapouza. Kila siku nimeuza kiasi fulani, ili yale mauzo unapoandika yanarahisisha zaidi ukadiriaji wa kodi, na wewe mwenyewe unajua kwamba kodi yangu ninayostahili kulipa ni hii kwa sababu mauzo yangu ni haya.
Naomba kuuliza tena. Utalipia kabla hujafanya biashara ili uweze kujua kipato chako?
Nashukuru kwa swali zuri. Nategemea wewe ni mjasiriamali. Hakuna mjasiriamali ambaye anaweza akachukua mtaji wa milioni 5 akaenda kuweka mahali ambapo ajua atapata nini, au sio rafiki yangu? Lazima mjasiriamali yoyote ameshapiga hesabu kwamba hapa hakuna duka la mtumba, nikifungua mtumba nitapata faida. Vinginevyo basi wewe utakuwa sio mjasiriamali. Sasa tunategemea kama ni mjasiriamali basi utoe makadirio hata ya chini, kwamba hapa nategemea kama sitauza nguo 2-3 kwa siku basi nitauza moja. Ndio hiyo tunayokuuliza, ili uweze kujua kwamba mimi nimeshaweka mahesabu yangu vizuri, TRA tumeshapata mahesabu yetu, na wewe mwenyewe umeshajiweka. Kwa hiyo ukitoka pale utaenda kufanya biashara kwa nguvu. Vinginevyo tungekupa tu tini unaenda hivi hivi bila kuweka mahesabu vizuri, unaweza usifanye biashara vizuri. Kwa hiyo mjasiriamali yoyote lazima ajue kwamba nategemea kupata kitu kama hichi. Kwa hiyo unalipa robo, unaenda kuangalia biashara yako huku unaandika. Ukishaandika unakuja tena mwezi baada ya miezi mitatu unakuja sema jamani, nimeandika, kwa hiyo mauzo yangu halisi ni haya. Kwa hiyo sasa tunapiga hesabu kwa pasenti, na unapolipa hesabu kwa kodi kwa pasenti, kodi yako inakuwa nafuu sana. Kwa hiyo usiogope wala kodi ni
Mfano kama tumefungua kazi ni mpya, watupe angalau hata miezi miwili au mmoja, ili tuweze kukadiria au tuweze kujua kwamba sisi hapa kwenye huu mzunguko wa biashara tutapata kiasi gani na tutalipa kwenye serikali kiasi gani. Sasa unapofungua tu na kwenda kulipa, inamaanisha tunachukua mtaji kwenda kulipia TRA.
labda tu nisisitize ya kwamba TRA bado tunakupa muda, kwa sababu kama tumekukadiria shilingi 150,000, ina maana robo ya 150,000 ni shilingi ngapi? Ni kama 30,000 na kitu hivi. Na ukizingatia labda tuseme, mimi huwa nasema kwamba bado kodi ya serikali iko chini, kwa sababu unaweza kukuta nyumba unalipa 50,000 kwa mwezi, kweli uongo? Lakini kodi tunakwambia 150,000 kwa mwaka. Kwa hiyo wewe ukilipa 37,000 unaenda kufanya biashara yako, alafu unaandika.
Kama utakuwa biashara yako imekuwa ya chini, na sisi pia utatuletea kwamba jamani, nimefungua hapa lakini nimeona kwamba sijafanikiwa, tunakuja tena tunaangalia tunafanyaje. Kwa hiyo sio kwamba TRA tukishakuwekea kodi tunakuwa kama tumekukaba. Hatujakukaba. Tunakuwekea kodi, unalipa robo, unaenda kuangalia biashara yako, mradi tu uandike. Onyesha mahesabu ya mauzo, alafu onyesha mahesabu ya manunuzi. Njoo na daftari lako. Tutakaa pamoja, tutakusikiliza kabisa. Tunawasikiliza wafanyabiashara, tunamsikiliza kabisa, tunaona kwamba huyu basi labda tukodi yake tuiweke kwanza, ameweka mahesabu, kwa hiyo atalipa kwa percent. Ukilipa
Shukuru sana. Mimi naitwa Hassan Ramadhani Mafingo, mkaazi wa Weruweru kule kijijini. Kuna kitu nilikuwa naomba mnifahamishe kwa sababu leo nimewaona hapa. Kitu chenyewe ni hivi. Kule kijijini tuliambiwa kwamba TIN number zinabadilishwa au zinaboreshwa. Sasa hilo ni watu wa kule wakajua kwamba labda ni kitu ambacho ni tofauti kabisa, lakini kwa sababu nimewakuta hapa naona naweza kabeba jibu zuri kuelekeza kwamba ni hivi, kwa sababu kule hatuelewi. Sasa naomba mtueleweshe kwamba zinabadilishwa vipi au zinaboreshwa vipi. Ni swali langu ni hilo tu.
Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli TIN namba sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuboresha taarifa za mlipa kodi. Unafika ofisini kwetu TRA kwa ajili ya kuboresha taarifa zako. Ili zoezi mara ya kwanza watu walikuwa na TIN zaidi ya moja. Kwa hiyo sasa hivi tunaboresha taarifa za walipa kodi, TIN namba inakuwa ni moja. Wengine wana TIN mbili, TIN alichukua TIN kwa ajili ya biashara, mwingine alichukua TIN kwa sababu ya kupata leseni ya udereva. Kwa hiyo sasa hivi TIN inakuwa moja na cheti kinatoka tofauti na kile cha mara ya kwanza. Na hili zoezi limeanza Dar es Salaam, huku mikoani bado. Itakapofikia mikoani pia mtatangaziwa kwamba mfike ofisini kwa ajili ya kuboresha taarifa zenu.
Tukiwa eneo la Boma Ng'ombe hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, tupo hapa tumetembelea pia wafanyabiashara mbalimbali waliopo katika eneo hili. Mbele yangu ninaye mama hapa ambaye atatutambulisha jina lake nani.
Mimi naitwa Efgenia Ndanshau kutokea Boma, nafanya biashara ya saluni.
Tuko hapa Mamlaka ya Mapato ya Tanzania kwa ajili ya kutoa elimu ya kodi kwa walipa kodi. Unalionaje hatua hii ya Mamlaka ya Mapato kuwafata wateja wake katika maeneo yao ili kutoa elimu ya kodi?
Kwa kweli mmenifurahisha, maanake mnawahamasisha wateja wale ambao wanapenda kukwepa kodi kujitoa kuja kulipa kodi. Maanake mimi mwenyewe ni zamani nilikuwa nikiona watu wa TRA wanapita nafunga mlango, lakini kwa sasa hivi naona mmekuwa rafiki na wafanyabiashara, mnakuwa karibu nao, mnawaelimisha na sasa hivi tunawaelewa. Pia naona mnahamasisha ni watu wengine tofauti kuwa karibu na wafanyabiashara.
Unatoa wito gani kwa wafanyabiashara wengine? Je, waendelee kuikimbia Mamlaka ya Mapato?
Na washauri wasiogope, wawe huru kwenye kulipa kodi, wawe huru kwenye kuuliza maswali, manake kuna kila hali, yaani kuna kila sababu ya kulipa kodi.
Kwa kuwa umepata elimu ya mlipa kodi leo, unawaambia wananchi, je, kuna umuhimu wa kulipa kodi?
Kuna umuhimu wa kulipa kodi tena kwa sana, bila kukwepa kitu chochote. Manake bila kodi hamna maendeleo yote kwenye nchi yetu.
Unaona kuna umuhimu gani kwa mfanyabiashara kutoa risiti kwa wateja wake?
Mfanyabiashara kutoa risiti ina umuhimu sana, kwani unakuwa unatunza kumbukumbu zako kwa kazi yako unayoifanya. Kwa hata watu wa TRA wanapokutembelea unakuwa na, yani unakuwa mwepesi kuwaeleza hali halisi ya biashara yako ilivyo, na wenyewe watajua jinsi ya kukusaidia.
Nani dada?
Naitwa Happiness Mahumi. Mi kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahia sana kuona TRA walivyokuja kutoa ushauri kwa ajili ya watu wanayekwepa kulipa kodi. Kwa kweli nimefurahishwa sana na hichi kitendo, ambapo huduma ambazo nazoona zinazoletwa ikiwemo za kuuza pombe na kama vile kupima vipimo vya VVU. Kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahia sana, nimeenjoy kuona watu wa TRA kuja kutupa elimu.
La Bomang'ombe na niko hapa jirani na mwananchi ambaye atatutambulisha jina lake.
Maswali mengi hapa kidogo. Kuna kijana aliuliza swali hapa kwamba anapokuja TRA anataka kufungua biashara,
Okay. Kwa majina yangu naitwa Elias Lameck Langu.
Ndio.
anakuja swala la leseni la kupata, ukishapiga hiyo TIN number unaambiwa nenda TRA, anaambiwa nenda benki ukalipie.
Kwanza mimi nafikiri swala la kuelimisha wananchi kwa ajili ya kulipa mapato ni jambo muhimu, na zaidi ya yote kwamba unajua watu wanapofuatwa kuhekimishwa kwa ajili ya masuala ya ulipaji kodi inakuwa nzuri zaidi kuliko ile hali ya labda mtu kuja kusikia tangazo kwa ghafla.
Sasa hapo ana maswali mawili, analipaje wakati bado hajaanza biashara? Yaani unamwambiaje alipe kodi wakati hajaanza biashara? Moja. Pili, anasema ule mzunguko mpaka apate leseni una urefu kidogo, unamsubiri mara atoke aambiwe nenda mkoani, mara nini.
Unapompa elimu, nafikiri mtu anaweza akafanya vizuri zaidi.
Kwa mujibu wa hizo taratibu zisirahisishwe tu.
Unafikiri hatua hii itawezesha wananchi wengi zaidi kulipa kodi kwa hiari?
Haya maswali mawili.
Okay, nafikiri kwa sababu unapowaelimisha watu wanaweza wakahamasika zaidi, inaweza ikawa nzuri zaidi.
Kwa hiyo itakuwa ni mwanzo mzuri wa wananchi kulipa kodi kwa hiari.
Yeah, nafikiri itakuwa ni hivyo kwa sababu wameshapata elimu ya kutosha, na kwa sababu wamepata elimu ya kutosha, mi nafikiri wanaweza wakafanya zaidi, kwa sababu kuliko ile nimesema kuja kusikia tangazo kwa ghafla, lakini mtu anapoelimishwa atafanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari anayo elimu hiyo. Kwa hiyo atakapokuwa labda amefanyia tofauti, basi yeye atakuwa anakosa, kwa sababu tayari umeshamwelimisha.
Unatoa wito gani kwa wananchi wa Bomang'ombe na wananchi wengine wa Tanzania?
Mimi ombi langu ni kwamba walipokee vizuri, kwa sababu kulipa mapato kwa ajili ya serikali yetu ni kutimiza pia agizo la Mungu.
Asante sana Pastor Elias.
Wananchi wa Bomang'ombe katika viwanja hivi leo tulikuwa hapa kwa ajili ya elimu ya kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama utakuwa na swali lolote, kama bado kuna maelezo ambayo unahitaji, fika kwenye ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato zilizo karibu na wewe.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Kodi kwa Maendeleo katika siku ya leo. Mimi pamoja na timu nzima ya maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tulikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, katika eneo la Bomang'ombe, na sasa tupo kwa Sadala tukielekea maeneo mengine ya nchi. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Rachel Mkundai, na Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Asanteni sana.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.